Wewe nakukumbusha kwa utua. Kwenye dawati tulishawahi kuona picha za baadhi ya wachezaji wa mpira hususan wa klabu ya Yanga. Wewe ukiwa ni mshabiki. Hapa namzungumzia Faisal pamoja na Mzize yule. Kwanza Mzize yeye alionekana ana slim, ushanifahamu, na zikaja mambo mengi sana kwenye comment kwamba bwana huyu amesababisha bwana mke na nini, huyu kapata mke ataka kuoa ndio maana imepeleka kuslimu. Ushanifahamu, huyu mwanamke anaonekana bwana ana hela na nini na nini. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua kwa kumuuliza Sheikh Mkoa Wadi kwamba bwana, hivi nini haswa kinapelekea mtu kusilimu? Sababu tajwa kwamba ikiwa mwanamke, je, anapokuja kwako ikiwa sababu kama hiyo inaswihi au dhamira yake ndio inatakiwa kuwa kipaumbele?
Kwa nafasi yetu sisi, mtu akikujia anataka kusilimu, upaswi kumwambia kwa nini.
Je, sababu iliyopelekea?
Haya, itakuwa sio.
Hiyo maana yake sababu yoyote ni sawa.
Kwanza muwai tu, msilimishe.
Mambo mengine baadaye.
Kwanza unamuwai.
Muwahi.
Unajua kuna watu mashehe wengi sana kwa kukosea hilo wanakosa umma.
Okay.
Sisi hatutaki kukaa nafasi ya kutisha tisha.
Mm.
Mimi nilipokuja kwangu, kwa sababu actually nimekwenda nyumbani nimemkuta mimi mgeni wangu kwangu nyumbani, yeah.
Nyumbani kwako.
Mm.
Nikafurahi sana. Watoto waambia bwana kuna mgeni, na mimi na mtoto mdogo anapenda sana mambo ya mpira na anawajua wachezaji wengi sana. Basi alhamdulillah kufika nimemkuta, nikamwambia aisee, mimi nakupenda sana. Kwanza kitu cha kwanza unatengeneza saikolojia yake, nakupenda sana na nakupenda muonekano wako, nakupenda namna unavyocheza mpira.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nimecheza mpira, nilikuwa nacheza kama cross zote megoli. Kwa hiyo bwana, mimi kutoka Magomeni
We
Jangwani pale.
Jangwani, Tena waulize Mwijaku watu. Mimi nimecheza na watu wamefika mbali sana. Si unaona nilivyo? Sasa niweke pale katikati inakuwaje?
ulikuwa unacheza namba ngapi?
Chenga.
Namba 9. Nianza kuwa goalkeeper, alikuwa nikacheza namba 9, cheza
Namba yako hiyo ya goli peke kipi?
Ah, okay.
sana. Kuna mtu zamani mimi nilikuwa nampenda sana hapa, alikuwa anaitwa Jumanne Hassan Masmento.
Mm.
So mimi nikawa na copy vitu vyake. Basi ndio hivyo. Sasa
Unavyosema ulikuwa unacheza Jangwani unamaanisha Yanga?
Jangwa uwanja.
Uwanja.
Uwanja wa
Uwanja wa Jangwani.
Unajua jangwa lile pale baina ya Kariakoo na Magomeni kuna jangwa lile.
Jangwani karibu na Magomeni. Labda sasa Kajima, zamani kulikuwa kunaitwa Kajima.
Kajima imekuja baada ya kuja ile kampuni ya Kajima miaka 83 80, lakini ni jangwa,
Lakini Jangwani. Jangwani.
Mm.
Jangwani. Na timu zote tulikuwa tunazikuta Jangwani, Simba Jangwani, Yanga Jangwani, Cosmopolitan Jangwani, Mjugunu Meo Jangwani, Shafidi Jangwani, Pan Africa Jangwani.
Jangwani.
Yaani ukiwataka
Wote hao.
Timu zote.
watu wote unaenda kuona pale, unahama tu, unakwenda ground hii, unakwenda hapo. Kwa watoto wengi tumetoka pale tulikuwa tunacheza sana mpira. Sasa nikamwambia mimi nakupenda. Karibu bwana. Asi. Alikuja na dadangu moja kipenzi Yasmin Razak. Akamwambia bwana kaja anataka kusilimu. Sikumuuliza kwa nini.
Mm.
Nikamwambia tu sasa unabadilisha maisha. Ulikuwa ukiabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa unaabudu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nikajaribu kumpa difference zinazopatikana katika dini hii na hii, nikamsilimisha. Sikumuuliza kwa nini, na sio kazi yangu. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana.
Mm.
Sio nataka lingania katika njia ya Mungu kwa hikma na mawaidha mazuri. Sometimes ukimuuliza kwa nini, alafu akwambia kweli nataka kuoa, ndio itakuwa sababu mtu simsilimishe.
Badilie.
Okay.
Kuna watu nimesoma, kuna mtu alikosa taifa zima kulisilimisha kwa sababu ya maswali maswali tu au kwa sababu ya kuchunguza.
Mm.
Aliwahi kuja mtu mmoja kiongozi, mfalme wa jamii fulani, na Afrika hii ni kisa sio cha kutengeneza, ni cha kweli. Akamjia shekhe, bwana, mimi nataka kusilimu, lakini mimi naogopa kwa sababu najua mtu akiwa Muislamu lazima atairiwe. Sasa mimi mtu mzima, mambo ya kisu tena naogopa. Akaambia lazima tukutairi. Akagoma kusilimu yule,
Akaondoka.
Mm.
akaondoka. Kumbe alikuwa anambia wewe njoo tu na kila kitu chako, wewe njoo piga shahada kwa kusilimu yule. Ushaelewa, ungesilimu umma mzima kwa sababu mfalme wao amesilimu.
Mm. Mm.
Sasa huku kuna mafundisho, kuna kila kitu, taratibu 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 taratibu, hatimaye siku moja wote wale wanatairiwa.
Okay. Mm.
Zanzibar iliwahi kutokea, kuna mmoja katika wanachuoni alikuwa anafundisha darasa, lakini jirani kuna mtu akapanga akaanzisha kikundi cha mziki. Kipindi kile kile ku darasa naendelea huku mziki unapigwa.
Mm.
Hebu fikiria kelele hapo zitakuwa zenye nguvu zipi za mziki.
Mm. Za mziki?
Watu wakahamaki hapa, watu wa darasa wale watu wamesimama, lazima akaambia, twendeni sote tukajiunge kule kule kwenye mziki.
Mm.
Shehe ambaye twendeni, mimi hamjui ninachotaka kukifanya. Basi akaenda kule, na wao wanaitikia chorus wamo na nini. Fa baadaye kwa sababu washamzoea, akamwambia jamaa, mnaonaje siku moja tufanye darasa Siku 6 zilizobaki za wiki tufanye mazoezi ya muziki. Sasa sawa shehe, wewe tu. Haya. Sasa pale walivyokubali ile siku moja ile ilimeza siku zote zile. Kwa sababu siku ya kwanza darasa, siku ya pili akamwambia shehe, unaonaje tuongeze siku moja? Tuwe siku 2, alafu 5 muziki. Amba nyie tu. Ikawa siku 2 darasa, siku 5 muziki.
Mziki.
Wakaomba ya tatu, siku 3 darasa, siku 4 muziki. Zikaisha zote na muziki ukafilia mbali. Hikma na mipangilio ya kuendea watu.
Hikma.
Kwa hiyo siwezi kuja bwana, vipi bwana?
Sawa.
Na uone mwisho nikamuuliza sasa nakuja zoezi la nini? La kutafuta jina, nataka nani? Akamwambia mimi nataka niitwe Walidi kwa sababu I love you so much. Nikamwambia basi wewe kuanzia sasa unaitwa Walidi Mzinze.
Okay.
Kwa hiyo yule bwana sasa hivi ni Walid Mzinze.
Alitoka na tabasamu kubwa sana.
Ungemuuliza, mwache kwanza Jose Mara anataka kumuuliza kuhusu Fei kafuata nini? Maana kabla kusema Faraja. Faraja unatuambia wewe.
Alifa. Yeah.
Tumeona picha katika kipindi ambacho watu
Tuliona picha tu.
Siji.
wanamtafuta hawamuoni, tumekuona naye wewe sha.
Na mimi najipiga picha moja mimi na kwanza nilimuomba Mungu. Nilimuomba Mungu siku nyingi sana. Nilimwambia Mwenyezi Mungu nakuomba mimi niwe kimbilio la umma, lakini niwe faraja ya umma. Na nashukuru, nadhani Mungu ameikubali dua yangu ile kwa haraka na kwa siku nyingi sana. Husna mimi watu wananikimbilia wa matabaka tofauti, na hilo lichunguze kwa shida tofauti, wakati wote mlango wangu uko wazi na haji mtu kwangu mimi nikamfukuza.
Na shida tofauti.
Mimi natembea mpaka njiani vichaa wananiita Walidi, watu wanashangaa. Nilimwomba Mungu kitu hichi. Kwa hiyo Fei ujio wake kwa nafasi hii tukaja, bwana mimi nakuja nataka dua tuongee na nini, na ukija namna hiyo mimi nakaa naongea naye.
Okay.
Na yeye mwenyewe akasema basi tupige picha ni posti, alhamdulillah. Na mpaka leo tunasalimiana, kama watu wanamtafuta mimi nikimpigia simu tuko wote. Inshallah. Kwa hiyo alikuja, hakuja kwa kingine, kaja tu kwamba nimuone Walidi. Namuona kwenye mitandao, lakini sasa hivi ngoja nikakae naye siku moja na tukaongea sana sana.
Mkaongea kuhusu nini?
Maisha kwa ujumla wake.
Yaani mpira, Ramadhani inakuja.
Maisha kwa ujumla wake.
Ah, okay.
Maisha, riziki, vitu vingi sana. Tumeulizana historia, mimi nimempa historia yangu na yeye akanipa historia yake. Na nikamwambia kila kitu Mungu, wala usijali. Una mipango yako, una fikra zako, kuwa huru kwa unachokiona. Simama wewe kama wewe.
Wewe.
Nikamsomea hadithi, Mtume anasema istafti qalbak wa in aftaka anhu nasu aftauka. Pamoja na yote, upenda sana kuuliza moyo wako, hata kama utasikia kelele hizi hizi hizi, lakini wewe kama wewe, kuna sehemu unakwenda Mwijaku. Mungu amekupa nafasi. Mwenyezi Mungu ametupa nafasi sisi wote kama viumbe wake, pamoja kwamba yuko yeye, kuna mafundisho na miongozo, lakini nafsi yetu pia inatuongoza sometimes. Ndio maana kuna baadhi ya vitu wewe mwenyewe unakijua hichi ni kibaya kabla hujaambiwa kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri kabla hata hujaambiwa.
Ni kibaya.
Na ndio maana utaona hakuna anayependa kufanya mabaya mbele za watu, na hata kama anafanya mbele za watu mabaya, si mlevi. Hamna jina asilopenda mlevi kama kuitwa mlevi.
Ni kweli.
Waache mlevi kweli.
Mlevi kweli. Malaya, usimwite malaya, mtagombana, tunaweza kukushtaki. Kwa nini? Kwa sababu umeumiza hisia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimekuja tumeongea na Fei maneno ya kawaida.
Kwa hiyo ndio mwisho hapo.
Na safari yake kwenye hija ulikuwa na ushauri wako au ulikuwa na utaratibu wake kwenye kwenda kule?
Miongoni mwa vitu nilivyokija kwangu mimi tukiongea, lazima nikurudisha moja kwa moja kwa Mungu kwanza, kwamba nataka ujue juu yako kuna nguvu inaitwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilimwambia hayo na akaniambia basi nitakwenda umra, nitakwenda nini na inshallah tunaweza tukaenda hija mwaka huu wote.
Biidhnillah, amina rabbil
Na nimemwambia rafiki yangu Mwijaku tutakuwa wote.
amina rabbil alamin, amina.
Inshallah. La.
Mashallah, jazakallahu khair.
Kwa hiyo mmeongea nini hiyo tena ndo siri yenu?
Tumeongea maisha.
Ni hayo maisha.
Maisha upande gani tunataka?
Kwa ulivyomuona kwenye mazungumzo yenu, kwa ulivyomuona.
Narudi Yanga au naenda Simba?
Huko hatujafika.
Yeye alimwambia fata moyo wako.
Si nimesema, nimemwambia fata moyo wako.
Haiwezekani.
Fata
Moyo wako.
Moyo wako.
moyo wako. Na kwa sababu kuna mtu asiokuwa na malengo bwana.
Kila mtu ana malengo.
Umelenga nini? Fata hicho tu. Basi sikumwambia kwamba nenda Simba nenda Yanga, kwa sababu uzuri kwa nafasi niliokuwa nayo mimi, nikishaanza kumwambia mtu nenda Simba, mimi nafanya kazi misikitini na sasa nishakuwa shehe wa mkoa, si nitakata kundi kubwa kabisa la watu ambao kwamba ni wa Yanga.
Wataenda kweli Simba.
Akienda kwa tambia kitu cha kwanza, na mimi siwataki watu kwa Simba wao au kwa Yanga. Nataka mtu vile alivyo aje kwangu tuongee mambo ya Mungu. Kwa hiyo Simba wangu, Yanga Wangu. Mimi mara nyingi watu wengine natokea wakati wananiuliza hata waandishi wa habari, "Bwana Walid, wewe Simba au Yanga?" Mimi naambia mimi sina timu. Isipokuwa tatizo langu tu Simba ikifungwa naumia.
Nilijua ungekataa kwa sababu habari zako zipo kwamba Walidi ni Simba damu. Hiyo habari zipo kabisa. Magomeni nzima inajua hivyo.
Sina timu.
Ila Simba ikifungwa anaumia mno.
Sijisikii vizuri.
Analala mapema.
Jisikie vizuri.
Sijisikii vizuri kwa kweli.
Yanga ikifungwa?
Eh?
Yanga ikifungwa?
Hali yake.
Sasa si mambo wanakuambia hivi wabidhidini yatabayanul ashya. Siku zote mtu akikwambia kaa chini maana yake kakukataza kusimama wewe.
Oh, ni Simba. Hali ya juu.
Simba ikifungwa anajisikia vibaya.
Siwezi hata.